Habari mbaya ambazo zimetufikia muda na wakati kama huu ni kuhusiana na majonzi ambayo yametawala familia ya Wema Isaac Sepetu mara baada ya kuweza kukumbuka siku ya kuzaliwa ya marehemu baba yao. Achilia mbali tu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ndo mara ya kwanza kabisa akututembelea ndani ya HBTV na ungalitamani kufuatilia habari hii kwa undani na urahisi zaidi, cha kufanya bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho kitajitokeza mara baada ya kusubscribe. Oh yeah. Utakuwa unaungana na sisi kila inapoitwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mmiliki wa The Endless Fame na Miss Tanzania wa mwaka 2006, ambaye pia ni moja kati ya washindi wakubwa zaidi wa uigizaji bora kama mwigizaji wa kike pekee ambaye ameweza kutoa matuzo mengi kuliko kawaida. Hapa mimi ninamzungumzia Wema Isaac Sepetu almaarufu kwa jina la Tanzanian Sweetheart kama wengi ambavyo wamekuwa wakimuita. Bwana, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo sio nzuri sana kwenye maisha yake. Japo kwa upande wa pili pia tunaweza tukasema ni moja kati ya siku ambazo hazina budi kukumbukwa kwenye maisha ya Wema Isaac Sepetu. Mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 10 2018, Wema Isaac Sepetu alibahatika kumpata baba yake mzazi. Nazungumzia ni kipindi pekee ambacho baba yake mzazi aliweza kutokea katika ulimwengu wa dunia hii kabla ya kutoweka na kwenda kwenye ulimwengu tuliotokea. Wema Isaac Sepetu ameamua kuichukua a special moment kama sehemu ya kuweza kujitonesha kidonda cha msiba ambao ulitokea kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, kama sehemu ya kuweza kukumbuka kipindi na wakati ambao baba yake alizaliwa, kisha ikabidi tu aweze kufurahia hali ya kuzaliwa. Watanzania na Wabongo nikiwemo Bill HAS Billion huwaga naichukulia kama siku moja ya kipekee sana tunapokuja kukumbuka nyakati ambazo kwa mara ya kwanza wazazi wetu walikuwa na furaha ya ajabu zaidi. Wema pia kama binadamu wengine imebidi achukue nafasi ya kuweza kuandika ujumbe mzito, ujumbe fulani hivi, ingalikuwa mzee wake angalikuwepo, basi angeliweza kufurahishwa zaidi na uwepo wa mtoto wake. Namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Ameandika ujumbe ufuatao: Happy birthday to my true love. Happy birthday to my true love. Happy birthday to my true love. Keep resting in peace, my daddy Sepetu. Until we meet again, daddy. Until when we meet again. Nakutakia birthday njema mpenzi wangu wa kweli. Hakika upumzike kwa amani baba yangu Sepetu. Pumzika kwa amani mpaka kipindi ambacho Mungu atatujalia tuweze kukutana kwa mara nyingine tena. Amen. Wema Isaac Sepetu ameamua kuandika ujumbe huo mzito ambao una maana mbili ndani, ukiwa unasherehekea siku ya kuzaliwa kwa baba yake, lakini pia ukiwa unatonesha kidonda cha kukumbuka siku na tarehe na majira ambayo baba mzazi wa Wema Isaac Sepetu aliweza kuiaga dunia na kuweza kututoka katika ulimwengu ambao mimi na wewe mwana HBTV tunao kwa sasa hivi. Kikubwa ambacho Bill HAS Billion ningalitamani kusema, mimi tu ngoja niseme neno moja ya kuwa happy birthday to my daddy pia true love Mr. Sepetu.
Lakini pia rest in peace to my daddy Sepetu pia, until we met again.
Has been.
HB has been on. Sema kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kabisa ndani ya HB TV, una kazi kubwa zaidi moja tu ya kuhakikisha umebonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ujipatie update 24/7 with me HB has been on. Oh yeah, I'm out. Habari mbaya ambazo zimetufikia muda na wakati kama huu ni kuhusiana na majonzi ambayo yametawala familia ya Wema Isaac Sepetu mara baada ya kuweza kukumbuka siku ya kuzaliwa ya marehemu baba yao. Achilia mbali tu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Has been.
Kama ndo mara ya kwanza kabisa akututembelea ndani ya HB TV na ungalitamani kufuatilia habari hii kwa undani na urahisi zaidi, cha kufanya bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere pia ambacho kitajitokeza mara baada ya kusubscribe. Oh yeah. Utakuwa unaungana na sisi kila inapoitwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.